Kamwene Mnogage hodi Iringa, baada ya kujichukulia tuzo hifadhi ya taifa Ruaha, na sasa ni Ruaha Marathon ambayo inatajwa kwenda kuitangaza hifadhi hii ya taifa Ruaha ambayo imetajwa kuwa ya pili kwa ukubwa katika hifadhi zote 21 zilizopo katika ardhi ya Tanzania.
Ruaha Marathon iko poa sana. Yes, tumekuja kuvibe na kutalii. Yes.
Kwa sasa naona nakula game kidogo.
Yes, tunakula game, baadaye tunapumzika kwa ajili ya mbio kesho.
Eneo ni hifadhi ya taifa Ruaha, hifadhi ya pili kwa ukubwa katika ardhi ya Tanzania. Na kama hiyo haitoshi, baada ya tuzo ya hifadhi bora kabisa kwa shughuli za kiutamaduni barani Afrika, sasa ni Great Ruaha Marathon msimu wa 4.
Hii ni awamu ya 4 ya hizi mbio, na kila awamu ilikuwa inaongezeka, inakuwa, inakuwa, inakuwa sana, na sasa hivi inakwenda kimataifa. Wakati unafanya marathon ndani ya hifadhi, unaona pia vivutio tulivyo navyo. Unaona tembo, unaona wanyama wengi, unakutana nao. Lakini niwahakikishie kutakuwa na ulinzi mzuri sana. Na kwa misimu yote ambayo tumefanya hii marathon hatujawahi kupata kutokea ajali yoyote kutokana na wanyama pori ambao wako humu ndani. Imefanyika shwari kabisa.
Tunalithamini zao hili na tunaendelea kulihamasisha lifanyike katika hifadhi zingine, tukiamini kwamba kupitia zao hili utalii unakuwa, watu wengi wanahamasika na wanavutiwa kwenda katika hiyo hifadhi na baadaye kwenda kufanya utalii. Kwa hiyo tunaamini kupitia pia mazao haya ya utalii yanaendelea kuhamasisha watu, yanaendelea kuvutia watu, kuvuta watu wanakuja. Leo tunaona mchana hapa tutafanya utalii wa kuvua samaki, michezo ya kuvua samaki, lakini tutafanya pia utalii wa kutembea kwa miguu kwa takriban kilomita 5. Watu watapata nafasi ya kufanya walking safari na sport fishing katika hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa hiyo tumeunganisha. Kesho tarehe 5 tutapata nafasi ya kukimbia, lakini leo tutapata nafasi ya kufanya hayo mazao mawili ya utalii. Kwa kweli hii ni mafanikio makubwa sana kwa hifadhi ya taifa Ruaha.
Mbio hizi zinahudhuriwa na wananchi kutoka pembe zote za Tanzania, lakini si Tanzania tu, lakini na kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea wageni hao wanaokuja kukimbia, si tu wanakimbia kama ambavyo kauli mbiu yetu ya Great Ruaha Marathon inavyosema kwamba ni kuvibe na kutalii. Kwa hiyo watakimbia lakini watafanya utalii, na tunaamini watakaporudi watarudi wakati mwingine wakiwa na familia zao na marafiki zao.
Jioni ya leo kuanzia saa 10 tunaanza burudani hapa. Kwa hiyo watalii wote, washiriki wote wakija hapa watapata chakula, watapata burudani kabla ya kwenda kupumzika kwa ajili ya Great Ruaha Marathon msimu wa 4.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.